Naam, kama tulivyokuahidi, karibu tuzungumze kuhusu hali ya uchumi nchini Tanzania, na kumekuwa na mijadala mingi kuhusu kupanda kwa gharama za maisha, kupanda kwa bei za bidhaa mbalimbali, lakini pia hali ya uchumi kwa ujumla. Tutazungumza hili. Tunaye hapa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Lawrence Nyasebwa Mafuru katika studio zetu hapa Dar es Salaam. Karibu sana Lawrence.
Asante sana, good luck.
Habari za Wizara ya Fedha na Mipango?
Tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Na tunafurahi sana kuwa na wewe hapa, na kama tulivyowaambia watazamaji kwamba tutazungumza kuhusiana na hali ya uchumi kwa sababu kuna mengi kimsingi ya kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea ndani ya serikali, hasa kuhakikisha kwamba hali ya uchumi, hali ya wananchi inakuwa vizuri. Lakini kwa kujenga msingi wa hoja yetu hii, hem, tuambie kwa tathmini yako kama kiongozi na kama mtu ambaye ni mtaalam wa masuala haya ya uchumi, unaionaje hali ya uchumi ya nchi yetu kwa sasa?
Nashukuru sana good luck kwa swali zuri sana, swali ambalo linatokea nafikiri siku mbili au tatu zimepita baada ya Benki Kuu ya Dunia kutoa tathmini yake ambayo ni independent kuhusu hali ya uchumi wa Tanzania.
Ndio.
Ningesema hapa kabla ile taarifa haijatoka, labda mtu angeweza kufikiri kwamba kwa sababu ni serikali tunasema kwamba hali ya uchumi ni nzuri, lakini taarifa iliyotoka na ndio hasa ninachotaka kukizungumza hapa, hali ya uchumi wetu ni nzuri, ni nzuri ukilinganisha na hali halisi ya uchumi wa dunia ilivyo. Ni nzuri ukilinganisha na nchi zingine za dunia na hata nchi ambazo ziko kwenye ukanda wetu huu wa kijiografia. Ni nzuri ukilinganisha na nchi ambazo zinafanana na sisi kiuchumi. Ninaposema ni nzuri na ninamaanisha kwamba bado pamoja na changamoto za ukuaji wa uchumi duniani, bado nchi yetu ina register kiwango cha ukuaji wa uchumi cha zaidi ya 4%. In fact, kwenye hii kota au hii robo ya mwaka iliyokwisha, tunakaribia ukuaji wa uchumi wa 5% kama sio 5% yenyewe. Sasa katika mazingira ambayo sehemu kubwa ya uchumi wa dunia inadorora, haikui kwa kasi, na sisi tuna rekodi ukuaji wa uchumi, maana yake kwamba hali ya uchumi ni nzuri. Sasa unaposema hali ya uchumi ni nzuri, lazima uidadavue kidogo, kwa sababu Mtanzania wa kawaida ukimwambia hali ya uchumi ni nzuri, uchumi unakuwa, anarudi kujiangalia yeye mwenyewe.
Yeah.
Mbona huu uchumi unakuwa, lakini mimi pengine mfukoni kwangu pesa hazi flow kama ambavyo zinatakiwa kuflow, bei za bidhaa zimepanda, huu uchumi unakuwa vipi? Sasa ni vizuri sana kujiuliza hayo maswali. Unajua uchumi wa nchi ni jumla ya uchumi wa mtu mmoja mmoja kwenye kaya, kwenye mkoa na taifa kwa ujumla. Sasa ukirudi kwa mtu mmoja mmoja, inawezekana kabisa hii hali ya ukuaji wa uchumi isiwe na impact ya moja kwa moja kwake kama mtu mmoja mmoja. Kwa mfano, mtu yeyote yule ambaye anafanya kazi kwenye sekta ambayo haikui, kwa mfano sekta ya kilimo ni sekta kubwa, inaajiri watu wengi, lakini inakuwa kwa kasi ndogo, na hata ukuaji wake, wale watu wanaoshiriki kwenye hiyo sekta bado hauendi moja kwa moja mifukoni mwao. Tunazungumza hapa mfano rahisi tu kabisa. Hivi karibuni kumekuwa na changamoto ya bei ya mchele. Mchele unalimwa mpunga, Kyela, Shinyanga, wapi. Kupanda kwa bei ya mchele maana yake kwamba mkulima wa mchele leo anapata bei kubwa zaidi kuliko ambavyo alikuwa anapata miaka miwili mitatu iliyopita. Kwake ni habari njema na itamhamasisha zaidi kulima mwakani.
Ndio.
Of course sio habari njema kwa mtumiaji, kwa sababu mtumiaji sasa ambaye ni mtangazaji wa TV, wa Azam TV, ambaye halimi, anatumia mshahara. Sasa kilo moja ya mchele aliokuwa akinunua kwa shilingi 1500 miaka miwili iliyopita au miezi 6 iliyopita, sasa ananunua kwa shilingi 3000 kwa mshahara wake ule ule. Kwa hivyo upande mmoja anafurahi huyu mkulima kwa sababu anapata bei nzuri, lakini upande mmoja mtangazaji wa TV ambaye kipato chake kimebakia vile vile, bei ya mchele imeongezeka. Watu hao wawili Habari ya kukua kwa uchumi wanaitafsiri tofauti, ikiwa kama mtu atajiangalia mwenyewe. Lakini tunaiangalia sisi ukuaji kwa kuangalia kwa mfano kuongezeka kwa uzalishaji viwandani, kuongezeka kwa uwekezaji kwenye sekta mbalimbali za uchumi, kuongezeka kwa uwekezaji kwenye miundombinu na mambo kama hayo.
Ndio.
Ukiweka hayo mambo yote kwa pamoja, tunaona hali ya uchumi ni nzuri, na kwa vyovyote vile tunakokwenda kuna kila dalili kwamba ikiwa uwekezaji huu wote unaofanyika utakamilika kwa wakati, iwe ni kwenye sekta za uzalishaji, iwe ni kwenye miundombinu, tutakuwa zaidi.
Unasema uwekezaji umeongezeka, I mean, uzalishaji umeongezeka viwandani, lakini ukijaribu kuangalia bidhaa ambazo zilikuwa zinanunuliwa kwa bei fulani zimepanda. Na okay, mimi sio mtaalamu sana wa uchumi, lakini kwa uelewa wa kawaida wa uchumi ni kwamba pale ambapo bidhaa inaadimika sokoni, maanake ni kwamba bidhaa hiyo itapanda bei, lakini pale ambapo bidhaa hiyo ipo kwa wingi, maanake ni kwamba bei yake haitakuwa juu, na hicho ni kiashiria kwamba uzalishaji ama upatikanaji wa ile bidhaa ni mkubwa ama ni mdogo. Sasa kwa nini unasema uzalishaji umeongezeka viwandani ikiwa tunaona bidhaa nyingi zimepanda bei, sukari, mchele ambao umeuzungumzia na bidhaa nyingine muhimu ambazo ni zinahitajika kwa matumizi ya kila siku ya wananchi?
Naam. Sasa tuzungumze mambo mawili hapa. Kupanda kwa bei au huu mfumuko wa bei unaozungumza ni matokeo ya mambo mawili.
Ndio.
Kwanza, inawezekana kabisa na ni kweli bidhaa zimeongezeka, zimezalishwa kwa kuongezeka, lakini watumiaji wa bidhaa nao pia wanaongezeka. Tunaishi kwenye jumuiya. Soko letu sio soko la ndani peke yake.
Ndio.
Nchi yetu inahudumia hata nchi jirani. Sasa kwa maana ya uzalishaji, tumetoka kwenye kipindi ambacho wakati wa COVID-19 uzalishaji kwa kweli ulipungua. Ndio maana tukasema baada ya COVID-19 kukawa na recovery, uzalishaji ukarudi. Lakini sisi kama nchi tuna operate kwenye soko hili, eneo la maziwa makubwa, soko la Afrika Mashariki. Changamoto tu moja hiyo hiyo ya mchele. Mchele wetu unauzwa kwenye eneo lote hili la maziwa makubwa, sio tu kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo demand pamoja na uzalishaji kuongezeka, wakulima wanavuna, lakini soko nalo limepanuka. Kwa hiyo watu wengi wanaifuata bidhaa hiyo hiyo ambayo inaongezeka, lakini na watumiaji wanaongezeka. Kunapokuwa na kukimbizana huko, kila mtu anaikimbilia hiyo bidhaa, bei itaongezeka hata kama viwandani au kwenye uzalishaji kumeongezeka. Ndio maana nikasema mwanzo kwamba wakati mwingine hizi bei kuongezeka ndio inatakiwa ichagize uzalishaji uongezeke.
Ndio.
Ni matumaini yetu kwamba hii fursa ya bei kuongezeka, kuwa na demand kwenye hizi bidhaa mbalimbali itachagiza watu wazalishe, wana kwenye kuingiza bidhaa waingize zaidi.
Ndio, ndio.
Lakini siwezi kukataa fact kwamba sehemu kubwa pia ya bidhaa zinazotumika nchini, ambalo ni jambo la muhimu kulisema hapa kwa sababu linachangia, zinaagizwa kutoka nje. Kwa mfano, Tanzania ni soko kubwa la bidhaa kutoka China, ni soko kubwa la bidhaa kutoka Afrika ya Kusini, ni soko kubwa la bidhaa kutoka India. China kama nchi kwa kipindi kirefu imekuwa kwenye lockdown, total lockdown. Na kwa hiyo uzalishaji kwenye viwanda kule China ulikuwa kwa kiwango cha chini sana. Tunategemea China kwa bidhaa za viwandani pia zinazotumika kwenye uzalishaji, lakini hata kwenye bidhaa za matumizi ya kila siku. Kwa kupungua kule kwa bidhaa zinazoingizwa nchini pengine kumechangia pia kuongezeka kwa bei, lakini hata kuvurugika kwa miundombinu ya usafirishaji, ile wanasema global logistics, ambayo imeaffect ugavi wa bidhaa duniani. Kuna wakati bei za makontena zilipanda hapa, makasha yale ya kusafirisha bidhaa. Kukiongezeka kwa gharama hizo, bidhaa mpaka ifike Tanzania inakuwa imeongezeka gharama zake kwa kiwango kikubwa sana. Kwa ikimfikia mlaji, inamfikia ikiwa tayari iko loaded na zile gharama za usafirishaji. Naam.
Sasa naomba nikupe mifano miwili au mitatu katika hoja hiyo hiyo ya uzalishaji.
Naam.
Tuchukulie mfano wa tuanze na korosho ambayo ni zao kubwa la kibiashara hapa nchini Tanzania. Korosho hii inalimwa kwa kiasi kikubwa kusini mwa Tanzania. Asilimia takriban 90 ya hii korosho inauzwa kama ghafi. Kwa maana ya kwamba hatuna viwanda vya kutosha vya kuichakata ile korosho na kuuza korosho ambayo imetoka kiwandani. Lakini la pili, alizeti. Tuna mahitaji ya mafuta ya ndani Mafuta ya kupikia ya ndani ambayo yatatutosheleza nchi nzima tani 600,000, lakini sisi hatuna uwezo hata wa kuzalisha kwa sasa, hatuna uwezo hata wa kuzalisha nusu ya hayo mahitaji. Kwa hiyo tunaagiza mafuta kwa kiasi kikubwa kutoka nje ya nchi. Lakini la tatu, mbolea ambayo ndio tunatarajia sasa itusaidie kuweza kuzalisha kwa wingi. Mbolea yenyewe kwa kiasi kikubwa tunaagiza nje na ndio maana bei yake imekuwa kubwa. Sasa katika hoja hiyo ya uzalishaji, huoni kwamba inakosa mashiko kwa sababu hatuna viwanda vya kutusaidia kwenye uzalishaji wa hivi vitu hivi muhimu ambavyo nimekutajia, na hivyo inasababisha sasa hali ya uchumi kuwa katika mazingira ambayo sio mazuri?
Ni analysis nzuri sana. Umezungumzia hali ilivyo sasa na ndio sababu tuko hapa tulipo.
Ndio.
Nafikiri umenielekeza tu kwenye hatua nzuri ya kusema haswa tunatakiwa kufanya nini au tunafanya nini. Nafikiri kama utakuwa unafuatilia, kuna kiwanda kikubwa sana cha mbolea kinajengwa Dodoma na kimekaribia mwisho kabisa.
Ndio.
Uwekezaji mkubwa umefanyika na unafanyika chini ya ile mfumo wa kuvutia wawekezaji unaofanywa na kituo chetu cha uwekezaji TIC kwa kumpa mwekezaji vivutio vinavyoweza kumsaidia afanye haraka uwekezaji wa kiwanda cha mbolea ili mbolea izalishwe nchini. Kuna kiwanda cha Minjingu cha Arusha, serikali imefanya jitihada kubwa pia kutengeneza mazingira wezeshi kumwezesha mwekezaji yule apanue, aongeze uzalishaji kwa kupanua uwezo wake wa uzalishaji katika kiwanda. Yote hiyo ni katika kusema fursa hii imejitokeza. Wanasema usiache crisis ikapotea.
Ndio.
Tunaitumia hiyo crisis mvua imenyesha, tumeona panavuja wapi, tunaziba. Kwa nafikiri kwenye eneo la mbolea, pamoja na hatua za muda mfupi za sasa za kutoa ruzuku ili watu waendelee kuzalisha, lakini kuna jitihada za makusudi kabisa zinazofanyika na wenzetu kwenye sekta ya viwanda na biashara kuhakikisha kwamba kuna uzalishaji wa viwanda wa mbolea hapa nchini. Upande wa alizeti again, kuna jitihada zilizofanyika. Kama utakumbuka tulikuwa na viwanda vya kuprocess mafuta ghafi ya palm oil, na jitihada zilizofanyika mwaka huu wa fedha uliopita ilikuwa ni kupunguza kodi ya kuingiza ile crude palm oil ambayo ni raw material kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta ya kula hapa ndani kwa bei, ili bei iwe nafuu. Kwa viwanda vile ambavyo vilikuwa vimefungwa, nafikiri vitatu au vinne tayari vimerudi vinafanya uzalishaji ndani ya nchi, na ndio sababu utaona pamoja na changamoto zote hakuna shida kubwa sana ya upatikanaji wa mafuta ya kula, isipokuwa tu bei inaweza kuwa bado ni changamoto kwa sababu tu ya ile gharama za uzalishaji kwa ujumla kuongezeka. Upande wa korosho kama ulivyozungumza, nadhani ukirudi nyuma miaka 4 iliyopita kiwango cha korosho ghafi inayosafirishwa imepungua sana kuliko ambavyo inafanyika sasa, which means kuna progress inafanyika. Unajua maendeleo haya ya viwanda na maendeleo ya uchumi hayatokei kama mabadiliko ya hali ya hewa.
Ndio.
Ni mchakato, ni uwekezaji. Ili kiwanda kianze uzalishaji, muda mfupi sana ambao mtu anaweza kuutumia ni kati ya miezi 18 mpaka miezi 36. Na ninataka nikupe challenge kwa sababu una interest kama mtangazaji wa kipindi cha uchumi, pengine ungeanza kuangalia ni uwekezaji gani unafanyika nchini.
Ndio.
Sisi tunaona kwa sababu tunaona wawekezaji wakija wakiomba vibali, wakiomba incentives mbalimbali fiscal ili waweze kufanya huo uwekezaji. Tunapoona maombi haya yakija kila wakati, tunajua kuna kitu kinaendelea nchini. Sio mambo yanayoonekana haraka kwa mwananchi wa kawaida, lakini tunadhani baada ya muda hali itabadilika. Na hii maswali unayouliza kwamba vipi uwekezaji mbona hatuoni, tutaanza kuona production ikifanyika, lakini tunadhani kuna kazi inafanyika.
Sasa kwenye pale pale uliposema kwenye hali ya uchumi ambayo umesema ni nzuri. Lakini hebu tuende kwenye takwimu. Iko wazi kwamba tulifikia hatua uchumi wetu ulikuwa unakuwa kwa 7% na baada ya hizi changamoto ambazo zimetokea, uviko 19 na changamoto nyingine za kidunia, uchumi wetu ukuaji wa uchumi ukaporomoka mpaka 4.9% mpaka 5%. Sasa kwa nini unasema kwamba hali ya uchumi ni nzuri ikiwa tunafahamu kabisa kwamba tulivyokuwa tunakuwa kiuchumi kipindi cha nyuma miaka miwili mitatu iliyopita kwa 7% ni tofauti na ilivyo hivi sasa?
Yeah, na ndio maana nilisema pale kwamba ni nzuri ukilinganisha na katika mazingira ambayo sisi tunakuwa bado kwa 4% umesema, ambayo ni positive growth. Sio kwamba uchumi haukui, unakuwa.
Tulikuwa tunakuwa kwa 7%, lakini sasa tunakuwa kwa 4%. Tunakuwa kwa kasi ndogo, sio kwamba hatukui, lakini kuna nchi hazikui, yani zina negative growth. Okay? Kwa hivyo ndio maana niliweka caveat pale, tunakuwa au uchumi ni mzuri ukilinganisha na. Kwa hivyo nikisema kwamba uchumi unakuwa ni kwa sababu bado shughuli zetu za uzalishaji zinaongezeka. Kukua kwa uchumi ni kuongezeka kwa shughuli za uzalishaji za kiuchumi. Sekta zinazosababisha ukuaji wa uchumi, nchi yetu haitegemei sekta moja. Kuna nchi ikifungwa kwenye utalii, ikifungwa kwenye biashara ya mafuta, uchumi umedorora, haukui kabisa. Kwa bahati nzuri, ile structure ya uchumi wetu wa Tanzania iko diversified, hatutegemei sekta moja. Sisi tulikuwa tunaingiza dola bilioni 2 kila mwaka kutoka kwenye sekta ya uchumi kabla ya COVID. Ikapotea yote hiyo. Baada ya COVID kutokea tukawa hakuna utalii. Ingekuwa ni nchi ambayo inategemea tu utalii tungetafutana hapa. Lakini bado tulikuwa na sekta zingine zinakuwa, sekta za huduma kwa mfano telecommunication services, kilimo yenyewe, construction, madini, sekta ya madini, mifugo, uvuvi. So kuwa na uchumi ambao una sekta nyingi zaidi na sio tegemezi wa sekta moja peke yake ni strategy ambayo inatusaidia hata wakati ambapo everybody else is stagnant, sisi bado kuna shughuli zingine zinaendelea. Na ndio maana nikasema uchumi ni mzuri, hatujarudi nyuma, hatujaenda kwenye recession. Mataifa makubwa kabisa yamefanya recession, sisi hatukugusa recession. Ndio maana nikasema uchumi ni mzuri.
Sasa.
Swala la ongezeko la tija ni miongoni mwa vilio katika bidhaa ambazo zinategemewa na Watanzania kwa kiasi kikubwa. Kuna chochote ambacho wizara inafanya kuongeza tija katika uzalishaji?
Okay. Now, swali zuri sana kuongezeka kwa tija. Wizara ya Fedha majukumu yake ni wezeshi. Sisi kazi yetu ni tuna facilitate sekta za uzalishaji. Tukuzungumzia tija, utamfuatilia vizuri sana Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe. Mwaka huu anafanya mambo matatu makubwa kwenye huu mwaka wa fedha tunaomaliza. Na serikali ime make statement kwenye sekta ya kilimo kwa kutoa kwa mara ya kwanza karibu shilingi trilioni 1 kwenye bajeti ya serikali kwenda kwenye kilimo. Maeneo ambayo yameangaliwa kwa karibu sana ni kuongeza tija kwa maana ya kwenda kufanya irrigation, kuweka mifumo ya irrigation ili kutokutegemea mvua, tija, productivity. Lakini imetoa ruzuku kwenye mbolea ili mazao yasije yakaathirika kwa kukosekana kwa mbolea. Lakini eneo la pili ni eneo la uhifadhi wa mazao ili kuepuka kupoteza quality ya mazao baada ya mavuno, ile post harvest protection. So haya ni mambo matatu kwenye kilimo ambayo yatasaidia mazao au production inayofanyika kwenye kilimo iwe na tija. Kwanza iweze pia hata kucompete kwenye soko, sababu mazao yetu ya kilimo yanakuwa na changamoto yanapokuwa hayana productivity nzuri kupambana na mazao mengine kwenye masoko ya dunia. Kwa hivyo ukiona hilo eneo ambalo Wizara ya Kilimo imefanya, focus kubwa ilikuwa ni kwenye productivity. Vivyo hivyo utaenda kwenye sekta ya uvuvi na kilimo, ni kuhakikisha kwamba activities zinazofanyika huko zinakuwa na tija ili ziweze kuwa na uzalishaji wa kutosha. Lakini pia kwenye umeme, sekta ya umeme, ili tuweze kuproduce kwa tija, kwa efficiency, lazima kuwe na vyanzo vya umeme au chanzo cha umeme ambacho ni cha kuaminika. Bila shaka mnafuatilia kwa karibu jitihada zinazofanyika nchini za kuboresha kwanza miundombinu ya usambazaji umeme, transmission infrastructure, lakini hata uzalishaji wenyewe wa umeme kwa maana ya generation. Yote hiyo ni katika kuhakikisha kwamba sekta hizi wezeshi ambazo ndizo zinazopelekea kuwa na tija ziweze kufanya kazi. Sekta nyingine inayofuatia kwa uwekezaji ni sekta ya maji. Maji na uwekezaji, maji na production ni vitu ambavyo lazima viende pamoja. Ukiangalia activity nyingi zinazoendelea nchini, taarifa ya World Bank pia imetoa ikasema kwamba ikiwa tunataka kuendelea na trajectory yetu ya ukuaji, sasa hivi tutabidi tu focus kwenye, wametumia acronym inaitwa WASH, Water, Sanitation and Hygiene, kwa maana ya kwamba tuwekeze kwenye mifumo ya kutoa maji safi. Maji safi kwa maana ya kwamba watu watakapokuwa wanapata maji safi, Wataendelea kufanya production na watu hawatakuwa wanaugua magonjwa ya kuambukizwa. Kwa ile productivity yao itakuwepo. Hamna mtu anapiga simu, naumwa leo naenda kumwona daktari, siku mbili za kazi nimepewa ID. Watu wataendelea kuja kazini kwa sababu hakuna magonjwa ya kuambukizwa kwa sababu ya maji machafu au mifumo ya kutokupeleka maji ambayo hayahitajiki. Lakini hata kwenye maeneo ya vijijini ambako tunaambiwa kwamba production kubwa ni kilimo na wakina mama wanatumia muda mwingi kubeba maji na badala ya kufanya kazi za uzalishaji, ukiwa na vyanzo vya maji vya kuaminika kule, ina maana hawa wakina mama watafanya kazi sasa za uzalishaji na kupunguza muda mwingi ambao wanaotumia kutafuta maji. Sasa productivity ni maeneo kama hayo. Kwa ili kuongeza tija, lazima zile sekta wezeshi ziendelee kuwekezwa, na kwa kweli ndio nia ya serikali kuhakikisha kwamba sekta zote ambazo ni enabling au ni wezeshi zinaimarishwa ili kuongeza tija katika uzalishaji.
So, tuzungumze hapo hapo kwenye productivity, kwa maana ya uzalishaji, kuongezeka kwa uzalishaji. Tunagusa pia nguvu kazi na ukiangalia Tanzania, wastani wa umri wa Tanzania ni miaka 18. Tafsiri yake ni kwamba tuna idadi kubwa ya vijana kwenye taifa letu ambayo ndio tunaitegemea kuwa nguvu kubwa ya uzalishaji na nguvu kubwa ya ukuaji wa uchumi wetu. Lakini ni katika kundi hili hili ambalo kuna kiwango kikubwa sana cha watu wasiokuwa na ajira. Serikali, Wizara ya Fedha na Mipango ina mkakati gani wa kuliwezesha kundi hili liweze kuongeza uzalishaji na hivyo tuweze kutengeneza mapato kupitia kundi hili na hivyo kukuza uchumi wetu?
Okay. So kuna mambo mengi yanatakiwa kufanyika. Vizuri sana umesema population yetu ni young population, wastani miaka 18 mpaka 20, 25, kubwa kundi productive group. Tendency imekuwa kwamba lazima wote tupate kazi za kuajiriwa, lakini tumefundishwa sasa na hali halisi inaonyesha kwamba serikali wala hata sekta binafsi haiwezi kumwajiri kila mtu, na nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba watu wanashiriki kwenye sekta za uzalishaji bila kuhitaji kuajiriwa. Tukisikiliza strategy za kumodernize kilimo, watu wanasema kilimo lazima kiwe modernized ili kiweze kuvutia vijana. Watu wamedhani huko nyuma kwamba kazi ya kilimo ni kazi ya wazee, watu wa vijijini, lakini sio sote tunafuatilia na tunaona jinsi ambavyo watu wanatajirika kwa kupata sekta ya kilimo. Muhimu ni kuifanya hiyo sekta ivutie, hiyo sekta iwe na opportunities. Mtu aweze kuona kwamba nikizalisha maparachichi, nikizalisha mahindi, naweza nikapata soko. Kwa hivyo nafikiri mazingira kama hayo yanakuwa created. Lakini kundi hilo la vijana walilozungumza, kundi hili linavutiwa sana na biashara na kufanya kwenye sekta ya teknolojia. Kuna sehemu kubwa sana ya vijana ambao wanafanya startups kwenye technology. Hivi tunazungumza sasa na Association ya Tanzania Startups ili kuangalia ni namna gani, ni sera zipi, swali lako la Wizara ya Fedha inafanya nini, ni sera zipi za kiuchumi au za kibajeti ambazo tunatakiwa kuja nazo ili kufacilitate startups nyingi ziweze kuingia kwenye soko letu. Tunaona ni eneo ambalo vijana wengi ambao wameelimika, wamepata shule, wanapenda kwenda huko. Kwa lazima tutengeneze mazingira ya kisera ambayo yatawasaidia. Tuko nao na sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kutengeneza sera za kibajeti za mwaka huu mpya wa fedha utakaokuja, utakaoanza Juni. Ni matumaini yetu kwamba tutapata njia bora ya kwenda kushughulika na hao. Lakini kuna hili kundi lingine ambao wanafanya biashara wa machinga, wizara ya sekta ambayo inasimamia eneo hilo, lakini pia hata TAMISEMI wako wanaendelea na jitihada mbalimbali za kuboresha mazingira ya wafanyabiashara hao wadogo wadogo. Kama nilivyosema, nchi yetu ni kama soko la eneo hili la maziwa makubwa. Kuna wakati hapa Kariakoo ilikuwa inasemekana ni Dubai ya nchi za SADC na Afrika Mashariki. Inawezekana kabisa ni fursa ambao bado kama nchi hatujaitengeneza vizuri, lakini wenzetu kwenye sekta hiyo wanajitahidi kuhakikisha kwamba ili eneo la biashara pia linaboreka, ili kundi kubwa hilo la watu ambao wameamua au wanafikiri kwamba wanaweza kupata fursa katika eneo la biashara linafanyika.
Changamoto kubwa ni kwamba tu kuna wakati ni ngumu kubalance kati ya kuruhusu watu wafanye biashara na kufanya biashara hizo kwa utaratibu. The balancing act ndio changamoto, na nadhani upande wa serikali, lakini upande wa wafanyabiashara wenyewe wakiwa na tukakutana mahali ambapo tunakubaliana njia bora ya kufanya shughuli hizi, sio tu kwa kuangalia soko la ndani na hata kwa kuangalia soko la nje. Hivi karibuni nimetoka kuhudhuria mkutano unaozungumzia kufungua masoko ya Afrika kama soko huru, inaitwa Africa Free Continental Trade Area. Maana hasa ya ile initiative ni kuzifanya nchi zetu hizi ziweze kufanya biashara miongoni mwao. Kwa nadhani tunahitaji kutoa elimu kwa Watanzania kwamba kuna fursa hata nje ya Tanzania. Soko ni kubwa la Afrika. Tunaweza sisi pia kupeleka bidhaa. Tunarudi kwenye point ya Hilda ya productivity. Tukiweza kuzalisha bidhaa za viwango vinavyokubalika kwenye soko la kimataifa, ina maana tutapanua wigo kwa watu wetu, sio tu kupata ajira, lakini hata wale ambao wanataka kuuza na kufanya biashara nje ya nchi wataweza kufanya hivyo. But again, ni mchakato.
Kodi na tozo ni vitu vya msingi katika maendeleo ya nchi kwa ujumla. Lakini kumekuwa na maoni ya baadhi ya kodi na tozo kupitiwa upya ili kuleta nafuu kwa watumiaji. Kuna mpango wote wa wizara kufanya hivyo?
Mpango wa wizara kufanya hivyo upo na ni endelevu. Ni nia ya serikali kuboresha mazingira ya kufanya biashara. Mojawapo eneo ambalo linaonekana ni eneo linalokwaza biashara ni kodi na tozo kuwa kubwa. Lakini wakati serikali ikifanya hivyo, inao pia wajibu wa kuhakikisha kwamba inapata vyanzo vya kutosha vya kutekeleza hiyo mipango ya maendeleo. Ili kuweza kushusha hizi kodi na tozo, lazima pia upande mwingine wa pili, sisi wa Tanzania, mimi pamoja na nyinyi na Watanzania wengine wanaofuatilia, tutimize wajibu wetu kwenye kulipa kodi. Ikiwa kama kila mmoja wetu kwa nafasi yake atalipa kodi kwa inayostahiki, ina maana tutaweza hata kuishawishi serikali kushusha viwango vya kodi. Changamoto tulionayo ni kundi dogo la Watanzania ambao wanalipa kodi kwa hiari.
Ndio.
Tunalipa kodi mpaka tufuatwe, tufukuzane, tukimbizane. Lakini ingekuwa kila mtu anatimiza wajibu wake, anajua nimepata kipato hapa, nataka nilipe kodi, nina hakika kwa idadi yetu wa Tanzania kodi zingekusanywa zingekuwa nyingi, na viwango vya kodi vingeshuka, na tozo zingeshuka, na kila mtu angekuwa na furaha. Lakini sasa hivi kundi dogo la Watanzania au wanaolipa kodi wamebeba mzigo mkubwa, kwa lazima tozo zionekane ni nyingi sana. Kwa mimi nadhani wito hapa ni kwamba wakati serikali ikiendelea na jitihada zake za kuboresha au kupunguza huu mzigo wa tozo, ni wajibu wetu kuongeza ile ari ya kulipa kodi kwa hiari ili kuwe na even distribution ya ulipaji kodi na hatimaye viwango vitashuka.
Nimepata katika hilo la kodi, nimepata kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara. Moja ya vitu ambavyo imekuwa ni kero kwao ni kutozwa kodi nusu, yani kila mamlaka inakuja kwa wakati wake kutoza kodi. Na ameniambia moja ya vitu ambavyo wanatamani ni kuona kwamba sasa analipa kodi sehemu moja, alafu sasa hizi mamlaka nyingine pengine zinaangalia namna ya kwenda kugawana huko kuliko huyu anakuja analipa kodi, anakuja tena mwingine analipa kodi. Mjaona kuna haja ya kutafuta utaratibu hata kama analipa katika mamlaka tofauti, ama analipa ni kodi ya halmashauri ama ni kodi ya TRA, kunakuwa na sehemu ambayo analipa sehemu moja, alafu kunakuwa na mifumo ambayo inaelekeza hii itaenda sehemu fulani, itaenda sehemu fulani, kuliko anakuwa na kodi nyingi ambazo inakuwa kama serikali sio moja.
Mimi nakubaliana na wewe 100%. Kuna kazi ya kufanyika na kuna uwezekano kabisa tukaondosha hiyo kero. Tunazungumza serikalini namna ya kupunguza hizo multiplicities of taxes na tozo kwenye sekta za biashara. Ni wazo kabisa na sio kwamba sisi tutakuwa wa kwanza kufanya, kuna nchi zinafanya tayari. Kwa hivyo wenzetu kwenye mamlaka hizo zinazokusanya tozo, tumewapa changamoto hiyo na hilo wazo limeshakuja na tunalifanyia kazi. Ni wazo zuri na nakubaliana na wewe 100%.
Sawa sawa. Sasa tuangalie sasa hiyo tukisalia hapo kwenye kodi, kwa sababu tumezungumza kwenye msingi wa uzalishaji ambao ndio unatusaidia pia kujua ama kujua ni kiasi gani cha kodi ambacho tutakusanya. Kama uzalishaji uko chini, Maanake ni kwamba hata kodi ambayo inakusanywa itakuwa iko chini vile vile. Sasa nataka kufahamu nguvu kubwa sasa hivi serikali imeielekeza wapi, kwenye ukusanyaji wa mapato ama kwenye uzalishaji?
Kwa kweli nguvu kubwa inaelekezwa kwenye uzalishaji, na lazima niseme hapa mapato, kodi ni matokeo. Yani kodi in itself ni huwezi kusema nataka kuongeza mapato. Unaongeza mapato kwa kuongeza shughuli za kiuchumi. Kodi ni matokeo ya shughuli za kiuchumi. Lazima shughuli za kiuchumi ziongezeke, ndipo mapato yataongezeka. Sasa jitihada zimeelekezwa wapi? Ili biashara ifanyike, shughuli za kiuchumi zifanyike, tunawekeza kwenye miundombinu ya usafirishaji, miundombinu ya uzalishaji. Nimesema hapo mwanzoni kwamba tunawekeza kwenye umeme, kwenye maji. Hii yote ni kuhakikisha kwamba watakapoanza production hakuna vikwazo. Lakini sehemu nyingine ni kutengeneza mazingira wezeshi kwenye zile sekta ambazo tunaamini zinachukua watu wengi, zinaajiri watu wengi. Ukumbuke tunatekeleza mpango wa maendeleo wa miaka 25 ambao unakwisha 2025, Tanzania Development Vision 2025. Ultimate goal ya mpango huo ni kuondoa umasikini Tanzania na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya kipato cha kati. Lengo ni kufanya Mtanzania kuwe na average per capita ya dola 3,000. Tuko mbali sana, hatujafika huko. Lakini ziko sectors ambazo tukizikamata na tukazifanyia kazi vizuri zitatunyanyua haraka kutufikisha huko. Sekta ya kwanza ni hiyo ya kilimo. Tunakubaliana wote, hatubishani kwamba 70% ya Watanzania wako vijijini. Major preoccupation yao ni kilimo. Kwa hivyo ukiweza kukishughulikia kilimo na ukakifanya kikue na kishirikisha watu wengi zaidi, ina maana utalift watu wengi haraka sana kutoka kwenye umaskini na kwenda kwenye kipato cha kati. Mifugo, ufugaji ni shughuli zinazofanyika vijijini na kuna watu wengi huko. Vivyo hivyo uvuvi. Kwa kuna sectors ambazo serikali imedhamiria, na ndio maana unaona kuna msukumo kwenye sekta za uzalishaji hizo tatu kubwa, na of course with manufacturing, uzalishaji viwandani, kwa sababu pia kuna sehemu kubwa ya Watanzania wanaajiriwa huko. Tukifanikiwa katika mikakati yetu ambayo kwa mwaka huu wa fedha uliopita na bila shaka hata huu mwingine unaofuatia wa sasa tunaofanyia mkakati, tutaendeleza na jitihada kwenye kuziwezesha hizo sekta zikue, sababu huko ndiko tunadhani tutakuza uchumi haraka na uzalishaji utaongezeka haraka.
Sasa
Kwa sasa teknolojia inawezesha pia wafanyabiashara kuwa na wigo mpana wa kufanya biashara pia mitandaoni, wakati mwingine bila kuwa na maduka rasmi. Kuna namna yote ambayo wizara inafanya ili kufikia pia katika eneo hilo, katika swala hili la kupata kodi?
Hii ni changamoto sio ya Tanzania peke yake, ni changamoto ya dunia kwenye watu wana move kutoka kwenye kufanya biashara physically kwenda kwenye digital. Tunasema digital transformation au fourth industrial revolution. Bahati mbaya kwenye hili swala la digital transformation, kila mtu anazungumza digital transformation, digital transformation, lakini sio kila mtu ana mkakati wa kuingia huko. Sisi pia kama nchi tunapambana na hiyo changamoto ya jinsi ya kuhama kutoka kwenye uchumi manual economy to digital economy, na moja wapo ni hiyo jinsi ya kupata kodi au mapato kutokana na biashara za mtandaoni. Studies zinafanyika, watu wetu wanajifunza kutoka nchi nyingine namna bora ya kuweza kucapture shughuli hizo za kiuchumi zinazofanyika kwenye mitandao. Hii inafanyika kwa ushirikiano pia na makampuni makubwa ya teknolojia ambayo yameonyesha nia ya kushirikiana na serikali ya Tanzania kwenye eneo hilo. Kwa hivyo muda si mrefu pia tutakuwa na mikakati ambayo itatuwezesha kucapture eneo hilo. Lakini kwa sasa jitihada zinaendelea. Ni wimbi linakuja kwa kasi.
Ndio.
Nadhani tunahitaji kuongeza kasi ya kujiandaa pia ili kuweza kukabiliana nalo.
Sawa sawa. Nikisalia kwenye eneo hilo hilo la teknolojia, tuangalie uchumi sasa hivi tunaita uchumi wa kidijiti, uchumi kwenye, na kimsingi ukijaribu kufuatilia, wanapenda kujaribu kufuatilia wale watu ambao wamekuwa matajiri wakubwa, billionaires. Wote ukiangalia kuanzia anayeongoza kuanzia wa kwanza mpaka wa 10, Wamewekeza ama biashara zilizowafanya kupata mapato makubwa, wamewekeza kwenye teknolojia, watu ambao wanamiliki hizi applications, watu ambao wamewekeza kwenye masuala ya kidijitali. Sasa naona kwamba ndio sehemu ambayo uchumi wa dunia ulipo. Tanzania tuna ajenda gani ama ni lipi ambalo tunalisimamia kwenye uchumi wa kidijitali kuhakikisha kwamba tunawezesha labda wabunifu wa masuala ya kidijitali ama kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu huko ili tuweze kutengeneza uchumi ambao sasa dunia inaonekana ndiko katika mwelekeo huo?
Kwanza kuna mambo mawili. La kwanza ni elimu. Unajua kuwa techno savvy, kuingia kwenye uwekezaji na kuwa bold na kusema nataka kuna application hii, lazima kiwango chetu cha elimu kiendelee kuboreka. So lazima tu invest heavily kwenye elimu. Watu wetu wasome, waweze kuwa wabunifu na kuweza kuwekeza huko. Lakini jambo lingine, for digital economy kufanikiwa, lazima connectivity kwenye nchi iwe madhubuti pia. Utaona ukimsikiliza waziri wa ICT Mheshimiwa Nape Nnauye anazungumza sana kuhusu uwekezaji kwenye mkongo wa taifa ili kuiconnect nchi, ili uweze kufanya biashara na mtu aliyoko Katavi kidigitali, lazima kuwe na reliable connectivity kati ya Dar es Salaam na Katavi. Kwa kabla hata hujaanza kuwafikiria hawa wawekezaji na kuwaleta hapa, lazima wahakikishie kwamba ndani ya nchi kuna miundombinu wezeshi ya kuweza ku facilitate the digitization of the economy. Kwa sasa kwa serikali mahali ambapo pa kuanzia na ndo nguvu kubwa sasa ipo hapo ni kutengeneza hiyo infrastructure ili hata kama mwalimu wa hesabu hayupo kule Kantalamba Rukwa, lakini yuko hapa Dar es Salaam aweze kuwafundisha wanafunzi kule na maisha yaendelee. Haiwezi kufanyika bila kuwa na hiyo miundombinu. Kwa sasa sisi jitihada zetu, private sector iko encouraged kuendelea kuwa innovative, lakini ili wao wafanikiwe kuwa innovative, sisi kama serikali tunawatengenezea miundombinu. Na hiyo ndio kazi ya serikali kwa kweli, kutengeneza miundombinu ili Watanzania, wananchi, wafanyabiashara waweze kuwekeza. Kwa hiyo uwekezaji tunawaachia sekta binafsi, sisi tutatengeneza mazingira.
Kumekuwa na hoja na malalamiko kwamba kwa sababu kundi la vijana ndio kubwa hapa nchini na wapo ambao wanajitokeza kwa wingi tu kubuni vitu, lakini sasa changamoto inakuja kwenye kubiasharisha, kuifanya vile vitu walivyovibuni viweze kupata soko na wao waweze kupata mapato na serikali iweze kupata mapato. Sasa moja ya changamoto inaonekana kwamba hakuna nguvu kubwa ya serikali ya kuinua ule, ya kuwaendeleza. Sasa swali langu ni kwamba kuna mkakati gani wa kuendeleza mawazo ya ubunifu ambayo yanaweza yakabadilishwa kuwa biashara na vyanzo vikubwa vya mapato ambayo yanafanywa na vijana hapa nchini?
Hiyo ni changamoto. Mimi binafsi nakutana nao Watanzania wengi tu vijana, anakuja brilliant idea. Ukishamsikiliza unamwambia sasa, what is your business model? Ni nini hasa biashara yako hapa? Swali lako hilo la kubiasharisha. Sasa narudi kule kule. It's one thing kuwa na wazo na ni jambo la pili hilo wazo kulifanya liwe biashara. Kwa nadhani tunawahi kwenye kutoa mawazo na utakuta kila mtu ana wazo hilo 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 hilo, lakini ukiuliza model ya biashara hupati. Sasa nimerudi nikasema pale kuna swala la elimu.
Ndio.
Bado tunatakiwa tufanye kazi, na nikisema elimu sio elimu ya darasani kumfundisha mtu darasa la kwanza mpaka la saba, form 5, form 6, chuo kikuu. Ni elimu ya kuweza kufikiria ni namna gani wazo linaweza kuwa biashara. Kwa hivyo nadhani tunahitaji kuwekeza kwenye hilo eneo. Wakati mwingine tunafikiri kuna shortcut.
Ndio.
Watu wanajifunza haya mambo. Kwa hiyo inabidi tuwekeze kwenye kuwawezesha watu wetu, na mimi nadhani ili eneo la kutumia hizi vocational training centers. Watu wakisikia vocational training centers wanafikiri unaenda kufundishwa kuwa fundi mchundo, lakini kule ndiko unakofundishwa practical. So incubation centers zile za kuwasaidia watu kutoka na wazo la biashara na kulipeleka mbele ni kitu cha muhimu sana. Muhimu pia ni kwamba una wazo lako hapa, wewe ni mbarikiwa, una talent ya technology.
Lakini you may not have a good idea ya biashara. Lazima pia tukubali kufunguka na kushirikiana. Bado tuna ile kwamba nataka nifanye mimi peke yangu.
Ndio.
Lakini wakati mwingine ni vizuri ukikusanyika na wenzako, mkachakata wazo, mkaliweka kwenye biashara, mkatafuta soko, sababu biashara pia lazima ujue soko lako ni nini. Umetengeneza app, unamtarget nani? Sasa mimi na target nataka serikali. Serikali, okay, sasa hebu tuonyeshe utakavyofanya. Kwa mimi nasema hivi, kwanza watu wetu wapate elimu ya entrepreneurship, ya kwamba hili ni wazo linakuwaje biashara, ni jambo la muhimu. Lakini la pili ni kuwa wazi na kukubali kushirikiana na kuondoa ile individualism.
Ndio.
Wanasema ukitaka kutembea haraka tembea peke yako, lakini ukitaka kutembea kwa muda mrefu tembea na wenzako ili uweze kufanikiwa.
Au ukizungumza nao wanakuambia changamoto kubwa pia ni mtaji, kwa maana ya mtaji wa kifedha. Sasa kwa nini serikali isiwekeze fedha ama labda najaribu kuwaza pengine kuwa na mfuko maalum ambao una fedha za kutosha kwa ajili ya ubunifu ama kwa ajili ya wabunifu ili kufanya sasa ubunifu wao uweze kufanyika kwa ukubwa na ziwe ni product, ziwe ni biashara kubwa ambazo zinaweza kutegemewa na nchi kuweza kuingiza mapato. Tuna kwa mfano, labda nikutolee mfano. Kwa mfano tuna hii mitandao ambayo tunaitumia ni mitandao ambayo imenufaisha sio tu wale wajasiriamali walioianzisha, lakini imekuwa sasa ni manufaa kwa nchi nzima kwa sababu tunaitumia, wale wanapata fedha nyingi, wanalipa kodi kubwa kwa serikali. Sasa kwa nini tusiwe na ubunifu ambao pia na sisi unatutambulisha, unakuwa ni bidhaa kubwa ambazo zinaweza zikatumiwa na watumiaji hata wa kimataifa, na ikawa ni jambo ambalo sisi kama nchi siku moja tutajivunia kwamba tuliwekeza fedha nyingi lakini tumekuja kupata kitu kikubwa. Kwa nini tusiwe na kitu kama hicho kama nchi?
Nakubaliana na wewe kabisa kwenye kuanzisha mifuko. Kuna mifuko mingi sana ya uwekezaji wananchi, by the way. Serikali ina mifuko karibu 53 ya kuwezesha wananchi, lakini hii mifuko haijafanya vizuri sana.
Yeah.
Watu wameitumia, kama unavyosema, amekuja na wazo, wamepewa pesa, wamepotea, biashara haionekani tena. Mfuko ambao ulitakiwa ukue na uwawezeshe na wengine, sasa haujafanya vizuri sana. Hatujawa bado na uwezo mzuri wa kusimamia hii mifuko ambayo inaanzishwa kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania, wananchi kiuchumi. Lakini nafikiri tunahitaji kujifunza zaidi kwa nchi za wenzetu zilizofanikiwa. Nchi ambazo zina mifuko, zinatenga mifuko, ni nchi zina uwezo pia kwenye upande wa rasilimali fedha. Kwa hiyo inawezekana tunahitaji kuongeza uwezo wetu wa kiuchumi wa ndani ili kuweza kuwa na rasilimali fedha za kutosha za kusema tuko tayari kuwekeza, na hata kama itabidi pesa ipotee, lakini nia yetu ni kukuza uwekezaji hapa nchini. Hilo ni moja linabidi liendelee kufanyika, lakini tunahitaji kuimarisha usimamizi.
Ndio.
Utakuwa unafuatilia karibu kila halmashauri ya Local Government Authority hapa nchini imetengewa 10% ya budget kwa ajili ya kuwapa vijana. Nataka nikupe changamoto ukatafute ni vijana wangapi wamenufaika leo toka serikali imeanza kutoa hizo 10% ambazo hakuna riba, hakuna nini, mitaji hiyo, ambao maisha yao yamebadilika baada ya kupewa fedha hizo. Utagundua usimamizi wa fedha hizo zinavyotolewa na jinsi ambavyo zinaenda kwa wahusika, kuna changamoto kubwa. Nadhani kama jamii ya Watanzania, wakati tunataka serikali iendelee kufanya mambo haya, kuna namna pia ambapo tunabidi tubadilike namna tunafanya vitu vyetu, sababu mifuko iko mingi na bado haijaweza kuleta.
Lakini Lawrence, huoni kwamba hili ni tatizo la usimamizi ndani ya serikali? Kwa sababu ukijaribu kufuatilia ukaguzi ambao unafanyika, ripoti ambazo tumekuwa tukiziona tukizisikia, kwa mfano hivi karibuni tulikuwa tunafuatilia ripoti za kamati za bunge zinaonyesha kwamba hizi fedha hazifiki kwa walengwa, yani kwa
I said it, ni tatizo la usimamizi. Nimesema kabisa kwamba tunapaswa kuongeza usimamizi.
Kwa hiyo ni shida ndani ya serikali.
It takes two to tango. Umekuja una wazo zuri, nimekupa shilingi milioni 1, nikakwambia baada ya mwaka mmoja utarudisha ili na wenzako wapewe. Ni kweli natakiwa nikusimamie, lakini as a person, kama Mtanzania ni lazima usimamiwe.
It takes two to tango. Wakati serikali inatakiwa kuboresha, kuongeza usimamizi na kuongeza jitihada za usimamizi as a culture, na sisi Watanzania pia tunabidi tubadilike, sio lazima tusimamiwe.
Ndio.
Ndio nilisema mwanzoni kwamba hata ulipaji kodi, a culture of paying taxes kwa willingly ikiongezeka miongoni mwetu, tutapunguza mzigo. Badala ya pay as you earn kuwa 30% itakuwa labda 10% kwa sababu tunalipa wengi. Lakini kuna miongoni mwetu wanadhani ni kundi fulani tu ndio linatakiwa kulipa kodi, lenyewe halilipi. Vivyo hivyo, umepewa pesa kwenye mfuko wa uwezeshaji wa vijana, umepotea, we vijana wenzako wanasubiri huku. It requires you as a person as well kubadilika. So wakati serikali inatakiwa kuboresha usimamizi, granted, sisi kama jamii tunapaswa pia kuwajibika pale tunapopata hizi fursa.
Sawa sawa.
Kuna swala la fedha za kidigitali ama sarafu za mtandao. Kuna wakati Rais aliwahi kugusia kuhusiana na hilo na BOT pia walifanya utafiti juu ya hilo. Kama wizara, kuna chochote ambacho jamii ingependa pia kufahamu kuhusiana na mpango kama upo juu ya fedha ama sarafu hizi za mtandao?
Mpango upo, lakini bahati mbaya sana kila mtu anayezungumzia fedha za kidijitali anazungumzia tu the flashy results zinazoonekana, lakini hawazungumzii pia changamoto zilizopo. Nadhani pia mnafuatilia jinsi watu wanavyopoteza pesa kwa mabilioni ya dola na mabilioni ya currency huko kwenye mitandao. Hakuna anayezungumzia hilo. Kwa hivyo wakati serikali ikitafuta namna ya kuingia kwenye huo mfumo wa sarafu za kidijitali, inafanya hivyo kwa tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba haiuingizi uchumi kwenye mchakato ambao baadaye tunaweza kuja kuujutia. Kwa hiyo tunaenda lakini kwa uangalifu mkubwa sana. Kwa sasa wenzetu ambao wana jukumu la kuangalia sarafu ni Benki Kuu ya Tanzania, na tunafahamu kwamba kuna kazi zinazoendelea za utafiti na kuhakikisha kwamba kama tutakapoamua kuingia kwenye sarafu za kidijitali tunaingia vipi? Tunaingia tukiwa na mifumo ambayo itatuwezesha kupunguza madhara au hasara ambayo inaweza kutokana na swala hilo. Ni muhimu tujue kwamba hizi sarafu za kidijitali hazina attachment ya nchi yoyote kwa sasa. Sisi tuna shilingi, shilingi yetu inatokana na shughuli za kiuchumi. Lazima kufanyike shughuli za kiuchumi ndipo pesa ipatikane. Haiwezekani tu pesa inatokea kwamba ukiingia kwenye mtandao, ukilogin, ukipress button, kesho asubuhi utakuta pesa.
Ndio.
Kwa lazima tuwe na uhakika kwamba hizo fedha za kidijitali zitakuwa zimeunganika na shughuli za kiuchumi halali ambazo mtu anaweza kusema kwamba nimefanya shughuli hii, nimepata fedha hizi. Digital iwe ni platform ya kufacilitate shughuli za kiuchumi na yenyewe peke yake, isiwe kwamba kwa sababu tu mimi niko digital nishakuwa tajiri. Ni fallacy ambayo muda mfupi tu inakuwa proven kwamba sio sahihi, sababu tunafuatilia pia jinsi ambavyo jana mtu alikuwa amerekodi kapata dola milioni 1, kesho kapoteza dola milioni 2.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda lakini kwa tahadhari kubwa.
Tukiachana na haya mambo ya sarafu za mtandao na sarafu za kidijitali, tuongelee kidogo kwenye uwekezaji. Ripoti kadhaa za hivi karibuni zimekuwa zikionyesha kwamba idadi ya wawekezaji wanaokuja, hasa wawekezaji wa kigeni ni wengi. Watanzania watarajie nini? Ni lini sasa tutaanza kuona matokeo ama tutaanza kuona hichi tunachoambiwa kikitafsirika kwenye uhalisia wa maisha ya Watanzania, kwa maana ya kwamba tunategemea kuona hiyo miradi ikitekelezwa, tunategemea kuona Watanzania wakipata ajira kutokana na hiyo miradi, lakini tunategemea kuona serikali ikipata mapato na uchumi wa nchi kukua. Ni lini sasa tutaanza kuona haya yakitokea baada ya kuona sasa kwamba kuna kundi kubwa la wawekezaji wamekuja kuwekeza Tanzania?
Nadhani swali zuri sana hilo na mimi napenda niseme kwa hakika kabisa kwamba kwa shughuli zinazoendelea nchini sasa hivi za uwekezaji, na ni karibu kila sekta, iwe ni sekta ya kilimo, iwe ni sekta ya oil and gas, iwe ni sekta ya madini, utakuwa unafuatilia majadiliano yamesonga sana, yako kwenye advanced stage kwenye upande wa LNG, ule mradi wa LNG wa dola bilioni 30 ambazo zinatarajiwa kuingizwa kwenye uchumi wetu.
Ndio.
Sio tu kwamba zitaingia dola bilioni 30 kwenye uchumi, lakini tunakwenda kuzalisha LNG ambayo Itatusaidia pia kuzalisha fedha za kigeni, kwa sababu kwa ukubwa na uzalishaji unaotarajiwa kufanyika pale, kuna uwezekano pia tukauza katika nchi za nje, lakini pia tukapunguza gharama za uzalishaji hapa Tanzania. Nimekutajia hapo awali kwamba kuna kiwanda kipya cha mbolea hapa hapa tu jirani na Dar es Salaam, Kwala, mkoa wa Pwani. Kuna kongani kubwa kabisa ya viwanda 200 vinatarajiwa kuanzishwa na wawekezaji kutoka China.
Ndio.
Kongani hii itakapokamilika inatarajiwa kuajiri ajira za moja kwa moja 400,000. Na hiyo sio idadi ndogo ya Watanzania. Nazungumzia ajira za moja kwa moja, bado zile ajira ambazo ni indirect.
Ndio.
Kwa hivyo kuna activity karibu kila sekta. Lakini kama swali lako ni kwamba ni lini tutaanza kuona shughuli za uwekezaji, mwekezaji mpaka aje Tanzania aweze kuweka kiwanda na hatimaye aanze uzalishaji, kwa kawaida inachukua kati ya miezi 18 mpaka miaka 3. Lakini tumeweza kuona viwanda vingine vimeanza kazi, na ndio maana tunasema uchumi wetu unaimarika, unakuwa, unatokana na hizi hizi shughuli za uzalishaji, hizi hizi shughuli za uwekezaji ambazo zinajitokeza nchini.
Na kipindi cha nyuma kulikuwa kuna malalamiko au niseme madhaifu ambayo yalikuwa yanaibuliwa kwenye namna ambavyo tunawapokea wawekezaji, namna ambavyo tunawahandle, kwa maana ya kwamba unakuta kuna urasimu mwingi, kutafuta kwanza vibali vya kukaa hapa nchini, akitoka hapo aende sijui kusajili wapi, yani kuna sehemu tofauti tofauti nyingi, alafu hizi zote unakuta inachukua muda mrefu. Sasa moja ya mapendekezo ambayo yalitolewa ni kuwa na inaitwa one stop center ama sehemu ambayo mwekezaji akifika anapata vitu vyote anavyohitaji kwa wakati mmoja. Kwa kiasi gani hili limefanikiwa?
Mi nadhani hilo limesemwa vizuri sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila wakati anapozungumzia mambo haya ya uwekezaji, utamsikia akizungumzia jinsi ambavyo tunatakiwa kubadilika kwenye urasimu.
Ndio.
Nadhani hata jana au siku mbili zilizopita amezungumza kwa hisia kabisa namna ambavyo bado tunavuta vuta miguu yetu kwenye huduma. Nadhani mimi naliweka hilo swala zima jinsi ya kuhudumia wawekezaji. It doesn't matter whether umeweka one stop center. Unaweza kuweka one stop center, lakini watu utakaoweka pale kwenye one stop center bado wakawa sio up to scratch.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani message ambayo tunaipata na bahati nzuri hili kila wakati linarudiwa na kiongozi wetu mkuu kabisa wa nchi, ni sisi wenyewe wa Tanzania kubadilika. Mimi sio muumini sana wa kwamba one stop center, hata kama sio one stop center. Mimi nimekuja hapa, najua hapa ni Azam TV, nataka kuonana na Goodluck. Natakiwa nionane na Goodluck, nisiwekewe mizengo mizengo ya kuonana na Goodluck. Ni mimi nimekuja benki, natakiwa kufungua account. Kama kufungua account natakiwa kuchukua dakika 5, nisitumie masaa mawili, nitumie dakika 5 ili niendelee.
Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa tu kuongeza, kuboresha ile culture yetu ya utoaji huduma kwa wawekezaji, ili hicho tunachokitangaza huko nje ya nchi kwamba Tanzania ni mahali pazuri pa kuwekeza, tukiishi, tunasema we walk the talk.
Ndio.
Kwa hivyo kuna kazi inafanyika kila siku, tunakumbushwa wale ambao tunashindwa kumove na kuenda kwa mwelekeo tunawekwa pembeni. Kwa nadhani mwisho wa siku tutafika mahali. Tumeanza chini sana kwenye hili eneo, lakini nadhani kuna improvements kubwa zinaendelea kufanyika. Hilo la One Stop Center wenzetu wa TIC walilianza, halijawa bora sana kama ambavyo tulikuwa tunatarajia liwe, lakini nadhani wako na wanaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba the intended results za kuwa na one stop center zinafanyika. Hili linaendana na lile ulisema mwanzoni la multiplicities, ya tozo na kodi, kwamba mimi nataka kuilipa serikali, total figure natakiwa kulipa ni shilingi milioni 1, hiyo hapo, gawaneni nyinyi huko ndani.
Ndio. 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 Ndio.
So it goes together kwenye swala zima la kuboresha mazingira ya kufanya biashara.
Sasa kabla tujamalizia, na nafikiri hili sijui kama nitakuwa narudia, lakini ni kwa sababu ya umuhimu wake, tuweke sawa vizuri kabisa kuhusu hali ya uchumi ama hali ya gharama za maisha tulionayo hivi sasa. Umelizungumzia, lakini natamani kujua kabla tujamaliza mazungumzo yetu, ni kitu gani ambacho sasa ama tupitishe kwenye mambo ambayo serikali inafanya Tunafahamu bei ya bidhaa imepanda, tunazungumzia mchele au shiriki, mafuta ya kupikia, sukari, vitu muhimu ambavyo ni mahitaji ya kila siku. Sasa ni jambo ambalo wakati mwingine kwa sababu mipango ambayo tumeyazungumza mingi hapa ni mipango ya muda mrefu, lakini kuna hatua zile ambazo ni za dharura ambazo serikali inaweza ikachukua ili kuhakikisha kwamba hali ya uchumi wa wananchi pengine inaimarika, ama kuangalia pia hata bei ama hali ya mfumuko, sijui nitatumia neno zuri kusema mfumuko wa bei ama hali ya bei ambazo zimepanda iliyopo hivi sasa, basi walau inapoa kidogo na wananchi waweze kupata ahueni. Ni kitu gani ambacho serikali sasa hivi inafanya?
Okay. So hatua zote ambazo zimefanyika ni za muda mfupi za kupunguza madhara au makali.
Ndio.
Inaweza isiondoe na by the way, leo tunasema mfumuko wa bei umepanda, bei zimepanda. Tunaweza tusiwe na solution ya moja kwa moja. Yaani tutapunguza leo na tufanye hivi. Kwanza kulikuwa na intervention ya ruzuku kwenye mafuta. Serikali imekuwa ikitoa shilingi bilioni 100 kila mwezi. Kila mafuta yanapoingizwa nchini tunatoa ruzuku ili bei ile ya mafuta ipungue kwa kiwango hicho ambacho serikali itakuwa imechangia. Pamoja na kwamba haijashuka kabisa, lakini isingekuwa hiyo ruzuku tungetafutana hapa.
Ndio.
Mwanzoni mwa mwaka wa fedha wa 2020 na 2023 serikali iliamua kufuta kodi ya kuingiza mafuta ghafi yale crude palm oil, yale yanayokuja kutengeneza mafuta ya kula hapa ndani. Ilikuwa inachajiwa asilimia 25, serikali ikaweka 0 ili waingizaji waingize, wazalishe na mafuta yaingie kwenye mzunguko bila kuwa na bei ya juu sana. Serikali imetoa ruzuku kwenye mbolea ikijua kwamba kwa kuwa mazao ya shambani yata factor in bei ya mbolea, tushushe bei ya mbolea ili mkulima atakapo factor bei yake ya gunia la mahindi iwe imepoozwa kwa kiwango cha ruzuku ambacho serikali itakuwa imetoa. Mavuno haya yanayoingia kwenye mzunguko miezi michache ijayo, kwa sababu nilipata taarifa kwamba kuna sehemu wamekaribia kuanza mavuno, kwa vyovyote vile yatakuwa kwa bei ambayo ni ya chini kuliko ambavyo kusingekuwa na intervention kwenye upande huu wa mbolea. Lakini kuna sera zingine za kifedha ambazo wenzetu wa Benki Kuu ya Tanzania wamekuwa wakizitumia kuhakikisha kwamba wana contain mfumuko wa bei, hasa kwa kuangalia soko la fedha. Hapa wanaangalia zaidi riba kwenye fedha ambazo serikali inakopa ili kupunguza ile ongezeko la gharama za uzalishaji kwa hasa wale ambao wanakopa ili kufanya shughuli za uzalishaji viwandani.
Ndio.
Kwa hivyo hizi ni initiatives za muda mfupi, lakini ili kupata suluhisho la kudumu ndio pale tumesema kwamba lazima tuongeze uzalishaji.
Ndio.
Mfumuko wa bei ni function ya bidhaa chache sokoni kwa sababu demand imeongezeka, na kwa hivyo ili iweze kuipunguza hiyo lazima uzalishe. Na watu wanaposhughulika zaidi kwenye shughuli za kiuchumi, vipato vyao vinaongezeka. Kipato kikiongezeka, ile bei huisikii. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yatafanyika kwa pamoja. Kwa muda mrefu ni hiyo kupanua sisi wigo wetu wa uzalishaji na kufanya uchumi uwe mkubwa ili tusitegemee bidhaa kutoka nje pia. Tukiwa na bidhaa za ndani nyingi, ina maana ile imported inflation ambayo inachangia kwa kiasi fulani pia kwenye ongezeko la bei inakuwa haipo. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa mambo, lakini mambo mengi ambayo serikali imefanya ni ya kupunguza makali, lakini the real deal ni kule kwenye sekta za uzalishaji ambako nimesema nguvu kubwa imeelekezwa.
Naam, nakushukuru sana. Asante sana kwa kuja kuzungumza nasi na tunakukaribisha tena wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, asante sana.
Okay.
Ni Lawrence Mafuru, naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango. Tulikuwa tunazungumza naye hapa na bila shaka tumekuwa na mazungumzo mazuri kuhusiana na hali ya uchumi. Mazungumzo na mtu ambaye amekuwa na uzoefu mkubwa kwenye sekta ya fedha, mnaweza kusema hivyo, ama sekta ya benki hasa hasa ambako amefanya kazi kwa zaidi ya miaka 20, lakini pia alikuwa msajili wa hazina na ameongoza taasisi mbalimbali, msomi pia wa masuala ya usimamizi wa biashara hususan kwenye masuala ya fedha, tukizungumza naye hapa. Kwa hiyo kimsingi Ni ametupa uchambuzi wa kitaalam, lakini pia kama kiongozi wa serikali kwa maana ya naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango. Na tunakomea hapo kwenye mazungumzo yetu haya.